Huku unageuza hivi sasa. Unaendelea kuongea afu unageuza hivi.
Mara mwisho mlipoteza kwenye ile ardhi, pengine nini ambacho mtakwenda kukifanya kama wachezaji?
Wao wenyewe kwenye matatizo wananiacha.
Ni captain wa Yanga.
Nimedaiwa NIDA kule wamenikimbia.
Sasa hivi uko mbele ya koti.
Eh. Upo under control.
Asanteni sana.
Diki kidogo.
Oh. Atamtoa, atavunja iPhone 17 kiwanja chake na msingi wa nyumba. Ananunua kiwanja afu anaweka na msingi.
Rais, kidogo tupa neno kidogo, wananchi wasikie mnasafiri kuelekea Algeria. Mchezo wa kwanza pale Zanzibar mliibuka na ushindi, wategemee nini mchezo wa pili ambao mnaenda kucheza ugenini?
Kwanza tunamshukuru Mungu, tumemaliza mchezo wa kwanza ikiwa ndo timu pekee kutoka Tanzania ambayo imeweza kupata alama tatu nyumbani.
Hapo. Hapo.
Tunawaombea na wenzetu na wao waweze kufanya vizuri. La pili, tumemaliza mchezo wa kwanza, sasa tunakwenda kwenye mchezo wa pili wa ugenini, tunakwenda kucheza na Kabylie Algeria. Kikubwa tumejipanga, tumejiandaa, wachezaji wetu, benchi letu la ufundi liko tayari na sisi wenyewe kama viongozi tuko tayari kwa ajili ya kwenda kuhakikisha tunakwenda kuzitafuta alama tatu nyingine pale Algeria ili tuweze kujiweka katika mazingira mazuri zaidi kabla ya mechi mbili za mwisho za mzunguko wa kwanza kuanza pale mwakani.
Labda kushinda away sio kitu rahisi, Arafat, kwa sababu Yanga imeshinda nyumbani na Kabylie nao wanarudi nyumbani. Hapo sasa mkakati ukoje?
Nasogea bwana.
Bana, huyo ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Salamu kapteni. Kidogo kidogo kapteni.
Sija mpaka tupate ruhusa kwa meneja. Yes. Unaweza kwa meneja basi nita.
Haya sawa.
Coach, good morning.
Hello coach. Morning.
How are you?
Good, and you?
Fine. You are going to play your second game at away. What's your thought on the coming game?
Our expectations keep it our good level. Sure, we're gonna play away.